Jeshi la polisi wilayani Kiteto mkoani Manyara limefukua mwili wa mtu mmoja ulioharibika vibaya anayedhaniwa kuuawa na kufukiwa chini, ambapo mwili huo umekutwa ukiwekwa kwenye mfuko wa salfeti iliyotumika kama sanda katika eneo la kijiji cha Mbigili, kata ya Patimbo. Ni asubuhi na mapema Oktoba 12 huko katika kijiji cha Mbigili, kata ya Patimbo, wilayani Kiteto mkoani Manyara. Na hapa jeshi la polisi Kiteto linaonekana wakifukua mwili wa mtu huyo ambaye hakufahamika ukiwa umeharibika, tena ukiwa umezungushwa kwenye mfuko wa salfeti mithili ya sanda na kufukiwa pembeni mwa barabara itokayo kijiji cha Mbigili kuelekea Kiteto. Tukio hili ambalo limevuta hisia za watu wengi walioshuhudia mwili huo ukifukuliwa pembezoni mwa barabara ya kutokea kijiji cha Mbigili kuelekea mji wa Kibaya. Na hapa mwenyekiti wa kijiji hicho anasimulia, lakini pia mkuu wa upelelezi wilayani Kiteto akitoa maelekezo baada ya kufukua mwili huo, huku taarifa hiyo ikithibitishwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi. Lakini pia mabaki ya mwili huo wa marehemu yamehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kilichopo wilayani Kiteto mkoani humo, ikielezwa uchunguzi zaidi wa polisi unaendelea kutambua mwili huo. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara.
Majina, mimi naitwa Omari Athumani Goda, mwenyekiti wa kijiji cha Mbigili. Mnamo asubuhi ya leo tarehe 12 alikuja mgambo mmoja nyumbani kwangu kunipa taarifa kwamba kuna mtu ameonekana amefukiwa kwenye eneo la kijiji cha Mbigili sehemu ya karibu na Bakari Mangomo. Kuna mtu ambaye amefukiwa amefariki. Mimi nikatoka tukapanda gari ya polisi tukaenda pale tukasaidia pamoja na polisi kufukua mwili ule. Mwili ule haukutambulika na umeharibika sana, umeoza kwa ujumla. Kwa kweli taarifa hizo sikupata. Hakuna taarifa yote ya mtu kupotea katika kijiji changu.
Nilipata asubuhi hii, tumeona gari ya polisi imekuja kutaka kumchukua mwenyekiti kwa sababu ya kuja kushuhudia hili tukio. Tukio ni la kusikitisha, inaonekana ni binadamu ameuawa akafukiwa sehemu hii ya korongo hapa, lakini hakukuwa na taarifa yoyote mpaka leo ndio polisi wamekuja kutatua hili tatizo la kufukua huu mwili.
Kwa kweli kwa mimi binafsi sijawahi kuona mtu aliyekufa, ndio maana kidogo moyo wangu unakuwa uko tofauti.
Sasa hivi ndio tumefungua uchunguzi na tusaidiane wote, mwenyekiti wa eneo pamoja na jamii kwa ujumla, kubaini kama kuna mtu amepotea, kama kuna mtu ameuawa, yani kwa namna yote ile, ili tuweze kupata nini ambacho kimesababisha haya mabaki yaweze kupatikana mahali hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo ninaomba kwa sasa hivi tuondoke kwa pamoja, tupate maelezo, jalada lifunguliwe na mambo mengine ya kiupelelezi yataendelea.